Bwana Yesu asifiwe. Nena na muda. Basi nitasoma. Akawaambia wanafunzi wake 12, akawapa amri ya juu ya pepo wachafu wote, kuwapooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nimekwambia umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na tumepewa mamlaka ya kufukuza mapepo wachafu. Ndugu yangu, sikiliza mchana wa leo. Mungu ni mwema wakati wote. Mungu anatupenda wote. Mungu anatujali wote. Tangu umeingia mlangoni hapo, Mungu anasema na wewe mwanadamu, hakutupa tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu, usiende kwa waganga, Mungu yuko mahali hapa. Ndugu yangu, nakushauri usimtangaze kwa maganga. Mungu yuko hapa ndio mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, fungua Marko 16 mstari wa 17. Aliyopata nisomee. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ni kwamba usiende kwa waganga, Yesu yuko hapa. Madhabahu ya leo inakuambia mwanadamu, usiende kwa waganga, Yesu yuko hapa, anahubiriwa na Pastor Jeta. Haleluya! Haleluya tena. Haleluya! Nimesema aliyopata anisomee. Muhakikishe nyinyi wenyewe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu alivyo jinsi anavyowapenda wa ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe. Haleluya, soma.
Nitasoma.
Ehe.
Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Ni wewe mwanadamu umemfuata Mungu na matendo yake kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu tutatoa pepo. Mapepo yakilipuka tunakemea kwa jina la Yesu. Yanatoka, yanatoka. Wanafunzi tunaombea kwa jina la Yesu, wanafaulu masomo. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Yesu yuko hapa mahali hapa mlima utukufu. Tuendelee.